Hilda, mambo?
Poa.
Niambie mama.
Uko poa.
Ehe.
Nilikuwa nasema kuna kijana tulikaa na yeye but amekataa kutekeleza majukumu yake.
Ehe. Paza sauti yako kidogo, sikusikii vizuri.
Nasema kuna kijana tulizaa na yeye mtoto lakini amekataa kuchunga huyo mtoto kabisa.
Ehe. Uliza, paza sauti yako Hilda tafadhali.
Tulizaa na kijana mmoja hapo but amekataa kuchunga mtoto.
Ehe. Huyu kijana anaitwa nani?
Anaitwa Radio.
Radion. Okay. Mlipatana wapi na mlikuwa pamoja kwa muda gani?
Tulianza uhusiano 2019, tukakuja tukaachana, then tukarudiana.
Ehe. Ehe.
This year ndio alinipachika mimba nikapata.
Ehe. Okay.
Sasa hii mtoto ako na 3 weeks but tangu nikae BJ hajai hata kunipigia simu.
Okay. Anafanya kazi gani?
Kazi nini kitambo alikuwa anafanya boda,
Ehe.
but kwa sahii nayo sijui anafanya nini.
Na mlikutana wapi?
Tulikutana tu, ni mtu tu wa karibu,
By karibu you mean?
yaani tulikutana tu home, ni wa Kisii pia.
Ati?
Tulikutana tu home, alikuwa tu hapa tu home.
Oh, ni jirani yako kwa ufupi.
Si mbali vile.
Okay. Umesema anaitwa Radios.
Anaitwa Radio.
Mtoto ana miaka mingapi eti?
Anaelekea 3 weeks ya almost kumaliza.
3 weeks.
3 weeks.
Mulikutana 2019 ukapata mimba 2021. 22 actually.
2022.
2022. So mmekuwa kwa uhusiano kwa muda mrefu.
Ni kwa muda mrefu.
Oi. So issue ni nini? Hakutaka mtoto?
Hadi sijui cause nampigia simu hataki kushika, nikimpigia na private anashika, akisikia ni mimi anakata.
We. Na mlikuwa mnaishi pamoja?
Hapana, tukuwa tunaishi pamoja.
Oh, so you're just dating, eh?
Ya, alikuwa tu ni rafiki.
Okay. Wewe unafanya kazi gani?
Mimi
Hilda, eh.
sina kazi hata.
Mkikutana ulikuwa unafanya kazi gani?
Tukimeet nilikuwa shule,
Form?
nilikuwa form 2.
Form 2. Kwa hivyo umemaliza shule. Ulipata grade gani?
Nilianguka sikupata mzuri vile.
Ulianguka ukapata
B+.
D+.
Yeah.
Unasema concentration yote yako ulikuwa umewekea Radion.
Ni sawa saa. Unaeleweka sasa.
Aya sawa my dear. Wacha tumpigie Radion tusikie kutakavyokwenda.
Sawa.
Okay.
Hello?
Radion?
Eti?
Sasa uko fiti?
Poa. Niko sawa. Ya?
Radion?
Hello?
Mi naitwa Diana.
Mhm.
Radion, nimekuwa nikikuona nasema ai jamani, ni lini nitapata namba yako?
Mm.
Nikapatiwa namba yako na dem fulani hapo. Nilikuwa nakuona naye lakini nikasema nitakupigia simu tuongee.
Demu gani huyo?
Dem anaitwa Hilda. Unakumbuka Hilda? Ulipata naye mtoi kitu kaa hiyo.
Anaitwa nani? Yuda? Yuda. Ai, Yuda hapana simjui.
Hilda.
Ha?
Hilda.
Simjui huyo.
Hilda, imagine ndo alinipatia namba yako, nilisema tu huyu msee imagine simuoni akienda tu hivyo. Hata kama ameekelewa mtoto.
Mhm. Mhm.
Ulishaekelewa mtoto na Hilda?
Hey, hata hiyo story mimi sifahamu.
Aufahamu?
Sifahamu hata.
Imagine, unajua Hilda kwanza alikuwa pesa yangu, eh? Alafu akanipigia hiyo story akaniambia ati sijui msee alinipatia mtoi, alafu sijui ni kama nahepa.
Mhm.
Nikasema nitamtafuta niongee naye juu mimi nilikulike.
Mhm. Eh, huyo ndo sijui sasa.
Ni sawa kama hujui Hilda by the way, imagine mimi nakulike. Sasa
Mhm. And then
uko wapi?
mimi niko tu kwa niko kazi by the way.
Uko job?
Niko job.
Mara ya mwisho ulikuwa unafanya job boda, bado unafanya boda?
Hiyo niliachana kitambo, nika move on na kazi ingine tofauti.
Inachokesha by the way. Ah, unapata tu unatoka tu hapo na pneumonia baridi. Ah,
Kitu kaa hiyo sasa.
si ndio? So unafanya nini siku hizi?
Ah, niko kwa kazi ingine hapa hivi nasimamia mambo na ujenzi mahali.
Oh, wow. We ni foreman.
Yeah.
Aki radio na ulipata pesa. So unani meet lini?
Okay, kwanza wewe ni nani?
Si nimekuambia mimi naitwa Diana.
Unaitwa Diana?
Eh.
Kutoka wapi?
Ah, mimi niko best ya Hilda. Hebu ngoja kidogo juu niko na Hilda. Ameinsist anza kubongesha lakini please, please usikose kushika simu yangu. We bonga tu naye mumalizane, nimetoka nje nikuongeleshe, alafu useme tu mimi ni kama kazini yako. Umesikia?
Eti aje? Hebu rudia.
Eh, usiseme ati nimekuambia anything, sawa?
Juu na huyo mwenye umesema.
Eh, juu ya udem, sawa? Usimwambie kama nimekuambia anything, sawa? Cheza chini.
Okay.
Hilda, Hilda shika. Shika, ongea naye.
Hello.
Hilda. Hilda ndio huyu hapa. Ongea naye.
Hello. Hello. Hello.
Hello.
Hadi msikonge.
Hello.
Mambo.
Mbona sikuelewi uko unaongea kwa mbali.
Mambo.
Poa.
Kwaje?
Ni nani?
Ni Hilda.
Ah?
Ni Hilda.
Sikuelewi, unaongea kwa umbali sana.
Kwambia ni Hilda.
Nani?
Ni Hilda anaongea.
Hilda.
Eh.
Ah?
Eh, ni yeye nilikuwa nauliza. Umepanga aje na mtoto?
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Hilda, unajua unaweka sauti yako chini umsi akusikii. Surely ukipatiwa nafasi ya kuzungumza sio rahisi by the way.
Eh?
Ukipatiwa nafasi ya kuzungumza, paza sauti yako, nenda mahali kuna network uweze kumzungumzia, upate jibu once and for all.
Sawa.
Hata sioni akishika tena, lakini wacha nijaribu tena, but come on.
Sawa.
Hello.
Rajo, ni nini umekata simu? Si nilikuwa nataka kubonga na wewe.
Okay, ongea. Nilikuwa bado niko busy kazi lakini ongea.
Hebu malizana na Hilda alafu mimi na wewe tuongee, na kama unitaki pia uniambie. Mimi nakulike, nikwambia nakulike.
Sahi, okay, sahi iko hivi.
Okay, ngoja kidogo, malizana na Hilda alafu mimi na wewe tutaongea baadaye. Hilda, wacha nipate Hilda
Okay.
Yes.
simu please. Hilda
Eh.
ndio huyu hapa. Na usinimalizie credit.
Sawa. Hello.
Ah.
Hello.
Hello.
Nilikuwa nakuuliza aje?
Hebu weka simu kwa mdomo.
Nilikuwa nauliza umepanga aje na mtoto?
Ati nimepanga aje na mtoto?
Eh, umepanga aje juu na listo ya mtoto?
We, mi sikuelewi maji.
Nauliza umepanga aje juu na listo ya mtoto?
Mtoto.
Eh, mtoto.
Ni mtoto ulisema ako na mwenyewe.
Ati nilisema eti ako na mwenyewe, niliwahi kuambia lini?
Si mwalimu wako.
Nilikuambia lini eti ako na mwenyewe?
By the way, fanya aje?
Hmm.
I think mi nilikuambia my decision as in sahi sina time na mambo na mademu.
Okay.
Unaona? Yeah, so we cheza cheza vile ulikuwa unacheza na huyu mwalimu. So siwezi kuambia mtoto ni wangu. Wewe ndo unajua baba mtoto, nashughulika na yeye.
Ati mimi ndo najua baba mtoto.
Sawa? Mimi ndio baba mtoto.
Si wewe ndo babake, za ningepigia mtu mwenye ni long kweli.
Okay, fanya hivi.
Hmm.
Ungenipigia simu kando, si kunipeleka kwa redio, sawa?
ati kukupeleka kwa redio. Unajua mimi
Najua na, okay, wacha tu nikwambie, najua mwenye anaongea na simu na mimi ni ile tu nilikuwa nataka kusikiza kenye ulikuwa unataka kusema. So I know kenye kinaendelea.
Sasa Radio, okay, nafurahi kwamba umeweza kutambua ni wapi, na ina maana kwamba wewe, na ina maana kabisa ni Masawe.
Unaona? Najua naongea na Masawe
Na nafurahi kwamba jamani wewe kumbe hata ni shabiki. Unasikilizaga vile wanaume wengine wanakataa kulea.
sana.
Mbona unaniangusha kakangu kama shabiki?
No, iko hivi Masawe, unaona huyo dem?
Niambie. Yes.
Huyu dem ni player sana.
Ati ni?
Ni player sana. Huyu dem, yani kusema kabisa mimi simwamini. Maybe ni ile angesema tu roho safi nisaidie kulea mtoto, lakini siku niekelee eti ni wangu. Of course alikuwa demu wangu, lakini game yenye alikuwa anacheza, sikuwa namwamini.
Yeah.
Nilimpata mara moja kumuulizia, ananiambia iko hivi, ati huyu ananikatia, huyu ananiambia hivi. So ningeamini aje mimi ndiye baba mtoto? Ye mwenyewe alithibitisha kwangu, wenye nilimpata na wao walikuwa na mdate. So ninge move on na maisha yangu.
So mkiwa pamoja alikuwa na mahusiano mengine.
Yeah,
Kwa hivyo hauna uhakika kama yule mtoto ni wa kwako.
sina uhakika, ndio maana nika move out.
Diana, we hata najisahau najiita Diana. Hilda.
Yes.
Madai haya ni ya ukweli?
Hiyo ni uongo, anasema eti mimi ni player. Mimi sijai mplay.
Ongeza sauti yako, paza sauti. Ati
Hiyo ni uongo, anasema sijai mplay juu na hiyo listo ya mtoto, mtoto ni wake. Hata yeye ndio basi nini time nilitoa ball nilimuuliza kama umenipea ball akaniambia.
Mwambie aongee kwa sauti, mi simuelewi.
hata mimi anani stress. Hilda, siongeze tu sauti.
Nasema time ni yeye peke yake nilimuulizia ni kama umenipea mimba, akaniambia yeye nilikupea. Sasa mimi nikasema wacha tu nilee hiyo mimba ndo nikizaa
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Sasa my dear, honestly it is really hard kukusikiza. Na radio ndio huyo tumezungumza naye, nampigia simu mara ya mwisho nikiweza kumwambia vile mtaweza kufanya, na utafute tu simu. Manake usikiki.
ni kama simu ndio iko na shida.
Simu haina shida, wewe ndio upazi sauti. Yeah? So anyway, anadai anasema okay. The thing is whatever happened happened. Kama unaweza kufanya DNA, muhakikishie kwamba mtoto ni wa kwake, itakuwa ni bora zaidi ili pia uweze kumchukulia hatua na idara ya watoto aanze kujukumika. Lakini kabla hapo, wacha nimpigie simu ya mwisho niweze kusema naye, tumalizane tu kipindi hiki.
Please enter your complete PIN number.
Hello.
Radion,
Yes.
sasa tuseme kitu kimoja. Nimemsikia Hilda na nimekusikia. Na unajua mahali ya kwanza ulimruka Hilda ukasema hujui dem anaitwa Hilda. So hapo mimi kidogo baadaye kidogo ukiongea naye unamtambua.
Okay, unajua saa mimi sikuwa najua kenye ulikuwa unaongea, nasikia ni Ida, Hilda.
Okay, sawa. Anyway, long short of the story ni kwamba tafadhali itakuwa ni bora ukimsaidia. Kama ulikuwa naye kwa mahusiano, nenda pia wewe ukitaka kujua kama kweli mtoto ni wa kwangu, fanyeni DNA ujue ibainike wazi kama ni wako, lea. Kama si wa kwako utajua vile utakavyofanya. Lakini usiruke, wanasema, waswahili wanasemaje? Usiruke mtoto
Yeah? Hello.
Kitanda kizai haramu.
Hello.
Sawa eh?
Unasema aje?
Usiruke damu yako.
Sijakuelewa, network inakata.
Ndio nasema kama ulikuwa kweli na mahusiano na yeye, itakuwa ni bora zaidi ukifanya DNA ujue tu, je, huyu mtoto ni wa kwangu? Kama si wa kwangu sawa, kama ni wa kwako chukua majukumu yako. Sawa, mtapigiana simu baada ya hapa, mtaelewana. Tafadhali pokea simu zake.
Okay, ni sawa.
Okay.